Wanamichezo wa Kenya walioshiriki michezo ya Olimpiki huko Paris, Ufaransa, walipata fursa ya kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Eldoret. Rais alipokea bendera kutoka kwa nahodha Faith Kipyegon huku akiwatuza washindi wote walioshiriki mashindano hayo.
Timu ya Kenya iliwasili Eldoret mapema asubuhi katika makundi mawili. Kundi la kwanza liliwasili kwenye ndege ya Kenya Airways, wakati kundi la pili ndogo liliwasili kwa ndege ya jeshi. Walipokelewa katika uwanja wa ndege na viongozi wa eneo hilo na wachezaji wa ngoma za kitamaduni. Wanariadha hao baadaye walielekea ikulu ya rais mjini Eldoret kwa ajili ya sherehe ya kutuzwa. Kabla ya kwenda kushiriki michezo ya Olimpiki, manahodha wa timu hiyo walipokea bendera kutoka kwa Rais William Ruto. Timu hiyo ilirudisha bendera na medali 11, 4 za dhahabu, 2 za fedha na 5 za shaba. Timu hiyo ilishikilia nafasi ya kwanza barani Afrika na nafasi ya 17 duniani kote licha ya shinikizo kutoka kwa Wakenya waliodai medali kuanzia siku ya ufunguzi. Waziri wa michezo Kipchumba Murkomen anasema kuna vipaji vingi ambavyo havijasajiliwa nchini Kenya, lakini tatizo liko katika mashirikisho.
There is a lot of hard work, waking up in the morning, beating your body, denying yourself food, denying yourself pleasure, denying yourself your family. If you go to training camps, these athletes are sleeping on a very small bed.
Rais Ruto anasema mfumo wa sera ya michezo unaandaliwa ili kulinda nafasi ya Kenya katika michezo, kwani mataifa mengine yanafunga pengo kati yao na nchi ya Kenya.
We all know why we have four gold medals. Because the fifth gold medal on steeplechase is missing. Mr. Murkomen.
Rais William Ruto pia aliwakabidhi washindi wa dhahabu shilingi milioni 3, washindi wa fedha shilingi milioni 2 na washindi wa shaba shilingi milioni 1. Wengine wote walipokea shilingi 200,000 kwa kushiriki mashindano ya Olimpiki. Michael Kinyi, Citizen Nipashe, katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.